Kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Machi 8, 2018, inaelezwa kuwa afya wa rais wa klabu ya Simba Evans Aveva sio nzuri na amelazwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya taifa Muhimbili tangia jana. Wakili wa Aveva Evadius Mtawala amemweleza hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri kuwa afya ya mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Aveva sio nzuri. Hata hivyo, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai ameiambia mahakama kuwa ni kweli Aveva ni mgonjwa na kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Baada ya kutolewa kwa maelezo hayo, hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 22 mwaka 2018. Mbali ya Aveva katika kesi hiyo, mshtakiwa mwingine ni Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu ambaye ni makamu wa rais wa klabu ya Simba. Kwa pamoja washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka matano ya uhujumu uchumi ikiwemo kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo na utakatishaji fedha ambazo ni dola za Kimarekani 300,000. Wakati huo huo, upande wa utetezi umemlalamikia mkurugenzi wa mashtaka yani DPP kwa kuchelewesha kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na wenzake. Na mbali ya Malinzi, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa TFF Mwesigwa Joas Selestine na mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga. Akiwakilisha malalamiko hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri, wakili wa utetezi Dominician Rwegoshora amedai kuwa DPP amekuwa akipitia jalada la kesi hiyo kwa muda mrefu. Amedai kuwa kesi hiyo imechukua muda mrefu ambapo washtakiwa wapo rumande kwa takriban miezi 8 sasa tangu walipofikishwa kwa mara ya kwanza mwezi Januari mwaka 2017. Wakili Rwegoshora ameiomba taarifa yao iwepo kwenye kumbukumbu za mahakama kuwa wao wanalia na ofisi ya DPP. Naye wakili Nehemia Nkoko amedai kuwa hati ya mashtaka ipo wazi ambapo inaonyesha risiti na viasi vya fedha zinazodaiwa kuibiwa, hivyo anatakiwa kuambiwa ukweli ni kitu gani kinachowakwamisha upelelezi katika kesi hiyo kukamilika. Baada ya kutolewa kwa hoja hizo, wakili wa TAKUKURU Leonard Swai amedai kuwa ombi la kuleta mashahidi ili kesi ianze kusikilizwa haliwezekani kwa mujibu wa sheria. Amedai kuwa amekuwa akiiarifu mahakama katika kila hatua ya upelelezi, hivyo aliomba mahakama isitoe amri kwa maombi yoyote ya upande wa utetezi. Amebainisha kuwa jalada la kesi hiyo bado lipo kwa DPP na kwamba hawana nia kuichelewesha kesi hiyo, na akaomba apewe siku 14 ili walifuatilie jalada la kesi hiyo. Hakimu Mashauri baada ya kusikiliza hoja hizo ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 15 mwaka 2018 kwa ajili ya kutoa uamuzi. Katika kesi hiyo pia Malinzi na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 28 ya uhujumu uchumi ikiwemo kugushi na utakatishaji fedha wa dola za Marekani 375,418. Kwa stori mbalimbali kama hizi kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo, lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.